Kuhusu masala ya leo ni siku ya kasida au tawasuli kama tulivyozoea na maakhadhi yake, na mambo katikati hapa yalikuwa mengi mengi mazito mazito kidogo, tulikuwa zika kwa kweli, ikawa ili somo kama tumeghafilika nalo, lakini ni ada na desturi na haswa ndilo bora zaidi kwetu na muhimu kuliko mengine yote, kwa sababu tunalelewa ndani ya bahari hiyo. Sasa tutaisoma kasida moja ya Sheikh Muhammad ibn Uthmani kama walivyozoea kumuita wenyewe Uyaya. Uyaya ni neno la Kisomali ambalo nadhani kwa Kiswahili tunasema kilialia. Kilialia huyu bwana katika mawalii wakubwa wa Mwenyezi Mungu na ibada kubwa iliyompandisha daraja sana yeye kwa Mwenyezi Mungu mpaka akawa bwana mkubwa katika mabwana wakubwa ni kilio. Kwa hiyo wenzake walikuwa wanamuita Shehe Kilio, maana muda wote alikuwa akilia. Yaani we ukikutana naye nyumbani analia, ukikutana naye njiani anatembea huku analia, kwenye majlisi na wenzake analia, akaitwa Uyaya. Sheikh Muhammad ibn Uthman Uyaya. Kasida zake alizopata kuandika ni chache, lakini zina burhani kubwa sana na jadhba yake ni kubwa, na iangalie tu hali yake na uizingatie, utajua kwamba huyu mtu ni tofauti sana. Sasa tunasoma kasida yake moja inaitwa Lakum min Karama. Lakum min karama, mna makubwa wenzetu katika karama. Kam lakum min sanai, mna sifa ngapi nyinyi ambazo mnazo wenzetu? Anajiona duni kabisa. Kwa hiyo hapo anawazungumza mawalii wakubwa wa Mwenyezi Mungu na wenzake wote anawaona bora kuliko yeye, kajiweka chini duni. Ndio desturi ya watu wema, huwa wanapanda kwa sababu ya kuwapandisha wenzao. Na desturi yake Mwenyezi Mungu, unapowapandisha wenzako na kuwatanguliza mbele, wewe ukajiweka nyuma na ukajishusha, basi hukupandisha wewe juu yao. Hili ndio somo tunalowapa watu kila siku. Waache watu kuhangaika kujipandisha wao. Mimi, mimi, mimi. We nani bwana tafadhali? Tuna majitu magonjwa kweli kweli. Yaani mpaka unajiuliza, hii ndio tasawufu kweli? Na hawa ndio masufi waliokusudia kweli tunapozungumza tasawufu jamani? Haya. Basi aliimba ubwana katika jadhiba zake kasida yake, lakum min karama kam lakum min thanai kaifa li bilwusuli wa ana fi damai. Anasema wenzetu, mna makubwa katika karama Mungu alokupeni, mna sifa ngapi nyinyi bora bora? Be mimi nitafikaje na mimi kuwa kama nyinyi? Wa ana fi dhama, na mimi niko katika kiu tu ya kutaka kuwa kama nyinyi, lakini siwezi hata chembe, niko nyuma, mzembe, mvivu wa kila kitu. Je, kunafikikaje huko mlikofika nyinyi katika hali ya mtu kama mimi hivi, kwa mtu aina yangu mimi kufika jinsi mlikofika nyinyi na namna mlivyo, inakuwaje mpaka mtu afike huko eh? Anawakumbuka mabwana wapenzi wa Mwenyezi Mungu, lakini tageti yake kubwa sana alimwekea Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul aziz. Nadhani jadhiba yake kubwa ilikuwa inampata kila mara akifikiria hali na matakatifu ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani As-Sailani Al-Kailani qaddasallahu sirra. Kwa hiyo alipokuwa akipata jadhiba hizi, maneno haya alikimsemesha Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, lakum min karama, mna karama nyewe wenzetu makubwa mangapi mazuri mazuri mnayo nyinyi. Kam lakum min thana, mna sifa ngapi mnazo nyinyi katika jumla ya sifa nzuri nzuri. Kaifa li bilusuli, mimi nafikaje huko mliko nyinyi. Wa ana fi dhamana, mimi niko katika kutamani tu na kiu tu ya kutaka kuwa kama nyinyi, lakini kufanyana kuwajibika na yale mliowajibika nayo nyinyi nimeshindwa. Haya, nielekezeni nyinyi kunafikikaje huko mlikofika? Ndio hivyo. Ukisoma unasoma hivyo eh? Lakum min karama kam lakum min sanai kaifa li bilusuli wa ana fi dhamai. Yani nafikaje mimi na nina kiu ya kuwa kama nyinyi, lakini hata sielewi mmefanya fanyaje jamani mkafika huko. Mimi sasa ninafikaje kuwa kama nyinyi eh? Basi ndo asema lusuhum swara kutuba, mwizi jambazi kubwa likaja likatokea kuwa walii kubwa la Mwenyezi Mungu. Angalia karama hizo ndizo alizokuwa akizungumza eh? Anamzungumza Sheikh Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirra.
Mwizi aliingia chumbani kwa Sheikh Abdulqadir Jailani wakati Shekhe ameenda kutawadha usiku. Sasa mwizi kaingia ajaribu kuangalia cha kuiba, maana Shekhe alhamdulillah alikuwa tajiri, Mwenyezi Mungu katika vitu alivyompa alimpa dunia na akhera. Akaona kwa tasbihi tu ya shekhe atoki iba, unaweza kukuta hata vikete vingine valulu pale ukachapa hela moja ya ajabu. Kwa hiyo kaingia chumbani kwa shekhe, kumbe shekhe wakati ule alikuwa katoka, yeye alivyoona mlango uko wazi akaingia. Mara shekhe akarudi, yule bwana hakuona tena mahala isipokuwa uvunguni kwa kitanda cha shekhe, akajisokomeza huko, akakaa uvunguni kwa kitanda cha shekhe, anasubiri sasa labda shekhe atasinzia apate kuchoropoka aondoke, dili imeharibika. Basi kakaa huko, ghafla anashangaa, anasikia kwenye chumba cha shekhe yani kama kishindo. Yule bwana anachungulia kutoka ukuvunguni, anaona watu nuru zinamiminika zinang'aa, wamemzunguka bwana mkubwa pale kitandani na wameingia kwa namna ambayo haielezeki, unasikia tu vuu, ghafla watu. Yule bwana akaona amenikuta leo. Sasa bwana kama huyu ambaye watu wanatokea chumbani kwake hujui wanatokea wapi, swala la mi kuwepo huku kitandani litakuwaje siri kwake? Kwa hiyo roho inamwenda mbio, inadundia utosini huku, ngi ngi ngi. Shekhi akamwambia, haya vijana, vipi? Wale bwana ni katika al-abdal. Kuna viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaitwa al-abdal, mabwana badala, wanaitwa mabwana badala. Maana yake hawa mabwana wanatakiwa idadi yao isipungue. Akifa mmoja tu basi haraka pengo lake lizibwe na mwingine, haraka hapo hapo. Wamekuja mwenzao mmoja amekufa, wamekuja kumfahamisha shekhe kwamba tunataka utuchagulie mtu wa kuziba ili pengo letu, maana hesabu yetu inatakiwa isipungue. Na huyu bwana alikuwa ndio sayyiduhum kutubul aktabi, bwana wa mabwana. Kwa hiyo taarifa za hao abdal, wale urafa, wale ankab, anjab, ushara, wote bosi wao ni huyu Sayyidul Auliya. Kwa hiyo wanakuja kuripoti matokeo na mambo kwake. Hizi ni elimu na ibara za watu ambao wanahusika na kufikia waliofikia viwango vya haya. Mtu wewe kula kunya, usiingize uhodari wako na kujifanya unajua, labda kwa sababu unaumwa. Maana wagonjwa wa nafsi siku zote wanakuwa wagonjwa wa akili pia. Ndio mtu asa itakuwaje hivi, itakuwaje? Fanya hizo kazi alafu uone kama haiwi. Basi yule bwana akaambia, mwenzenu mmoja ameondoka, na idadi yenu inatakiwa kubaki ile ile, si ndio? Haya, tunao ndugu yetu mmoja huko ufunguni huku, wali mmoja kakaa huko anaendelea na shughuli zake. Bwana, toka huko ufunguni. Mwizi kakaa roho inamdundia kwenye utosi. Ambia toka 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 bana. Bana katoka, ambia haya, inshallah. Mchukueni huyu. Fatiha. Ya Rabbi, mfanye wali huyu bwana ili akazibe nafasi ya kipenzi chetu ambacho ni kipenzi chako kilichotuondoka leo na kuelekea katika maisha ya habari za kisasa. Haya, bwana, kazi zako inshallah utakaa na hawa wenzako watakuelekeza, na we ni mmoja wapo kuanzia leo. Ndo Shekhe Muhammad ibn Uthmani anasema lusum swara kutuba baada azmil khanai kad alat qadamahu unuqal awliyai. Manake bwana mkubwa katika majizi, jizi liligeuka na kuwa bwana mkubwa katika mawali wa Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa aliazimia khiana, alitaka afanye khiana kumwibia shekhe, kinyume chake kenda kakutana mazuri zaidi yalomwachisha huo wizi na kumpandisha daraja. Kad alat qadamahu, nyayo zake shekhe zilikuwa zimesimama juu ya unqal aulia, shingo za mawali wa Mwenyezi Mungu wote, nyayo za shekhe ziko juu, kwa maana yake wote wameinamisha shingo na yeye kawakanyagia juu, kwa maana ya kwamba mawali wote wako chini, juu yake yuko nani? Shekhe Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirra. Shekhe Muhammad ibn Yusuf anayazungumza haya akimzungumza Shekhe Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz. Farwatahu asaba tagharama al-adai qasadat miatu min fusahil adhkiyai. Aza farwatahu aswaba, sawa, shindo sawa, la nguvu ya utawala wake juu ya mawalii lilipatia barabara. Sawa, pale nini ikipokea tagharama rida, maadui walipojichangisha gharama, maadui liliwagharimu. Yani anasema shindo la nguvu za karama ya Sheikh Abdul Qadir Jailani liliwagharimu maadui zake, liliwapata likawatia gharama kubwa. Nini? Kasadatuhu mi'atun min fusaha ila adhkiya, watu 100 katika mabwana mabingwa wa elimu za fasihi, wenye elimu ya kuzaliwa na ya kuchuma, wanachuoni wakubwa 100 walimkusudia shekhe, iliwagharimu. Wameenda kumfedhehesha shekhe kwenye majlisi yake. Darsa ya Sheikh Abdul Qadir Jailani kwa siku ilikuwa inahudhuriwa na wanafunzi 60,000. Wakajichanga watu wa mjini 100, wakaona kwa gharama yote lazima wamfedheheshe. Husuda ya wanachuoni mahasidi, wana elimu kubwa lakini ni mahasidi, wanaona kwa nini sifa zote na utukufu wote na umashuhuri wote ubebwe na Sheikh Abdul Qadir Jailani mpaka sisi tunakuwa hatujulikani, labda mpaka amue yeye kutufanya tujulikane. Bila yeye sisi duni haiwezekani. Tunamwendea. Wakamwendea Sheikh, wakamkuta kwenye majlisi wanachuoni 100 wakubwa wa Iraki. Walipofika pale kwenye darasa ya Sheikh Abdul Qadir Jailani, walimkuta anadarisisha Qur'ani mwezi Ramadhani, anadarisisha tafsiri ya Qur'ani. Wakaingia kwenye majlis pale kama kawaida yake. Bwana ni mtu na heshima sana, mpole, mnyenyekevu mno, mtulivu mno. Basi akawakaribisha wakakaa pale. Walipokaa, kila mmoja ana swali la kumuuliza Sheikh Abdul Qadir Jailani katika maswali magumu sana, ili wamfedheheshe aonekane hana ilmu. Basi wale mabwana 100 walipotulia, likatoka pande la nuru kwenye kifua cha Sheikh Abdul Qadir. Watu wakaona mwanga mkali sana, alafu ukazunguka kwenye majlisi pale. Shhh. Basi wale watu 100 elimu zote walizokuwa wanazo vichwani wamezisahau. Hizo ndo zinaitwa karama sasa. Na ndio maana bwana hapa alikuwa akizungumza ili nini aziseme karama za Sheikh Abdul Qadir katika shaira yake hii. Wale mabwana elimu zote walizokuwa wanazo kila mmoja kasahau, hatoki muonyesha juzuama ile alifu hajui, yani kuliko mtoto wa madrasa alokuja sasa hivi. Shekhe anawaangalia akawaambia, haya leteni habari, mnasemaje waheshimiwa? Basi kila mtu kabaki tu shehe bwana shehe bwana, shehe kwa kweli anafurahisha sana shehe. Anawaangalia na kusikilizeni, tumesimamisha darasa kwa sababu mabwana wakubwa wageni mmekuja na mko wengi. Je, mna habari gani? Au tuendelee na darasa yetu? Shehe bwana, shehe bwana unanifurahisha sana. Akaambia basi tulizeni nyinyi, hebu kaeni. Akawaambia wanafunzi, hawa mabwana 100 mnaoona hawa wamekuja hapa, kila mmoja katengeneza swali ambalo kwa akili yake ameliona hilo swali ni gumu sana kiasi mimi siwezi kulijibu, kalitayarisha aje aniulize, kisha nikishindwa kujibu muone munyinyi wanafunzi wangu na wafuasi wangu mupate kujua kuwa shekhe wenu sina ilmu, ndicho kilichowaleta hapa. Wanaona nimeumeza huu mji, nimeimeza na hii dunia kwa ilmu. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta mbinu za kunidhalilisha nionekane sina chochote njuacho. Hawa mabwana watumia. Sasa ndo ninawaambia waulize maswali waliokuja nayo, si mnaona wako kimya eh? Haya tuambieni, mmekuja kukaa kimya tu? Basi pale inabidi mmoja akasema, shekhe, ni kweli ulivyosema, lakini cha ajabu baada ya kufika hapa tumeona kipande cha nuru kikali kimetoka kifuani mwako kikatuzunguka hapa. Basi hicho kipande cha nuru kimetunyang'anya kila kilichokuwa tunakijua, kila tulichokuwa tunakijua, kipande hicho cha nuru kimetunyang'anya, hatujui chochote hivi unavyoona hapo. Usijue ukatuuliza hata majina yetu maana usijue ukashangaa pia hatuyajui shekhe. Basi shekhe ndo akaanza, bwana wewe swali lako ulokuja nalo lilikuwa ni swali fulani.
Akishatajiwa yule bwana, fahamu yake inarudi na elimu yake inasema, naam shekhe. Walai wewe mzee unanifurahisha, ni kweli kabisa, hilo ndo swali nilokuwa nimekuja nalo. Basi shekhe anampa jawabu lake. Jawabu lake ni hili, ni hili, ni hili. Istajaba jamian, amewaajabisha watu wote kwa namna maswali alokuwa akiwaambia wale mabwana waliopanga kuja kumuuliza yalivyokuwa magumu, halafu anayajibu kirahisi rahisi kama vile hakuna kitu chochote. Na ilikuwa ndo desturi yake bwana mkubwa huyu. Alikuwa na ilmu bahari, lakini elimu yenyewe sio ya dhahiri tu, ni elimu na pamoja na elimu ya batini. Mmoja katika masala ya ajabu yaliyopata kutokea katika zama zake ni mtu mmoja kaligombana na mkewe maskini, unajua wanaume hasira zetu. Halafu yule bwana akaropoka akamwambia mke wake, kama usipofanya jambo fulani basi talaka tatu, na kutaka ufanye ibada ambayo wakati huo utakapoifanya hiyo ibada hakuna kiumbe mwingine anaofanya ibada hiyo kwa wakati huo unapofanya wewe ibada hiyo, si mbinguni si ardhini. Ikiwa huwezi kufanya hivyo, talaka tatu. Tariki hiyo watu wa fiqh mnajua kwamba talaka imekuwa muallaka. Mwanamke yule amelia we kukosea kosea adabu watu huku. Mwanamke, wanawake wakati mwingine wanakuaga kama wenda azimu, linakurupuka tu linakusemesha semesha vitu vya ajabu, sijui kamropokea mke mumewe nini. Sasa jamaa akamwekea masharti magumu kwamba ili uwe mke wangu kuanzia sasa na kuendelea itabidi ufanye ibada fulani, lakini ibada hiyo wakati utakapokuwa unaifanya isiwe inafanywa na kiumbe mwingine yoyote hapa duniani wala huko mbinguni. Uwe wakati unapoifanya hiyo ibada wewe peke yako tu ndio unaofanya ibada, hakuna kiumbe mwingine anaofanya. Basi wakatoka watu kutafuta namna ya kumsaidia yule mama, yakazungushwa masala haya Misri, wakati huo Misri kweli hakuna jawabu. Yemen wakati huo Yemen kweli hakuna jawabu. Hapo Iraki wakati huo Iraki kweli hakuna jawabu. Basi kila mahala palipokuwa mahala kweli limepelekwa hilo swali pakawa hakuna jawabu. Mwisho waliporudi hapo Baghdadi kutafuta fatwa kwa mufti wa Baghdadi kwamba jamani, mambo ndo haya, tunaomba misaada na nini, yule bwana akawaambia, mtu mwenye kuweza kujibu masuala kama haya mpelekeni Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Kailani, huyo sina wasiwasi, manake ni swahibu ilmi dhahir wa swahibu ilmi al-batin, ana ilmu za dhahiri na za batini, anaweza akatusaidia. Lakini sala hili limekaa vibaya kwangu mimi na kwa kila mwanachuoni, na kama mlivyoona mmeyazungusha karibu dunia nzima, hayana majibu. Mpelekeni Sheikh Abdul Qadir Jilani, kwani mshamuhusisha kwenye haya. Wamemuona darueshi tu sufi, ndo kawaida desturi ya watu Kaonekana sufi tu, ana nini sufi naye bwana, sio? Lakini sasa yamewakalia vibaya, yamewasimamia kwenye koromeo, hakuna tena suluhu isipokuwa ipelekwe wapi hiyo kesi? Kwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Akapelekewa Sheikh Abdul Qadir Jailani, wakanyanyuka wale mabwana kundi zima, Wakafika kwa bwana mkubwa yule, wakamkuta ni majudhubu. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa watu wakimkuta anaimba shiira sawa sana, ima atamsifu nazo Mungu au amsifu nazo bwana mtume au anajisifu mwenyewe. Utamkuta mara nyingi ni hivyo. Wakamkuta Shekhe, salamu alaikum. Na kumsalamu, ndugu zangu, karibuni. Haya basi, inshallah kaeni. Watu wakakaa pale kwa heshima na taadhima, wanamjua ni bwana mkubwa, maana mambo mengi washaona sio ya kawaida kutoka kwake. Thamaratu taqwa, tunda la ucha Mungu siku zote kwa hivyo. Jitu ambalo kuswali kwenye anaswali swala, tahiyatu anaifanyia kwenye kiamu, alhamdu anasomea kwenye sijida, halafu ananyanyuka wapi wewe? Basi akakaa pale, ndio shekhe, tumekuja, karibuni bwana, kuna mushkeli unasumbua dunia sasa hivi, hili jambo linatatukaje? Wakamweleza ile kadhia.
Akawambia jepesi sana, yaani kama vile alikuwa akiwasubiri waje awajibu lile swali. Ndio Sheikh akaambia, chukueni ruksa kutoka kwa mfalme hapa, maana wale watu wenye madaraka na mamlaka ya kwamba amri yao inatekelezeka. Ndiyo yeye. Basi nendeni zenu na huyu binti, huyu mwanamke aliowekewa hiyo taariki, mpaka mufike Maka. Mkishafika Maka, mkifika pale, amri ya mfalme itoke kwamba Kaaba asionekani mtu yoyote kutufu pale kwa muda fulani. Huo muda ambao iachwe nyeupe kabisa, asiwepo mtu yote akitufu. Ndiyo Sheikh akaambia, mwambieni mwanamke atufu hapo kwenye Kaaba, apige zake tawafu saba. Ikiwa serikali itasimama izuie watu kutufu, atufu peke yake tu huyu mwanamke, basi akimaliza tawafu saba talaka itakuwa imetenguka na huyu atakuwa mke wa halali na maisha yanaendelea ndoa, kwa sababu hakuna Kaaba mbinguni wala ardhini ila hiyo mnaiona hapo Maka. Kwa hiyo kama atatufu peke yake huyo mwanamke, naam, atakuwa kafanya ibada ambayo wakati huo alipoifanya hakupata mshirika mwenza wa kufanya naye mbinguni wala ardhini. Watu Allahu Akbar, mswaliani mtume. Akaambia masala yenu yamekwisha, niacheni na shughuli zangu. Wale mabwana wanakwenda wanacheka, swala limetatuka, wanakwenda kwa mfalme wakachukue idhini, wende wakaipitishe hii fatwa, mama arudi katika ndoa yake kama kawaida. Unaonaje hapo? Hao masufi shekhe, na elimu hizo ni wao tu wanazo elimu hizo, kwa sababu ni thamaratu taqwa, hilo linakuwa ni tunda la ucha Mungu uliopitiliza, huwezi kumpata nazo mtu mwingine isipokuwa kwenye tasawufu.